Bariki sana. Huyu Eutiko Biblia inashuhudia ya kwamba akasinzia. Sasa Paulo alikuwa anafundisha na kanisa huko etaji ya tatu. Kumbe shetani anasema ya occasion n'est pas ratée. Niko tafuta imboga ya leo na huyu anasinzia. Shetani akamwangusha kudirisha mpaka chini. Biblia inashuhudia kale kaitiko la kadae. Paulo akasema mimi naruingia hapa. Kwenye mimi natia ubiri watu wanaanza kufa, si skandale hiyo, watasema ni sacrifice watu. Paulo akasema mlete yule mtu. Paulo akiwa akijaza Roho Mtakatifu, Biblia inashuhudia kwamba Paulo akaombea ule mtu na pale pale akapata ufufuko. Zile ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kutakia zile nguvu zilikuwa ndani ya Paulo ndio kuingia katika jina la Yesu. Huyu Paulo anafika Pafo, nchi moja wanaita Pafo, mwingine moja wanaita Pafo. Iko na ubiri Injili, anajazwa Roho Mtakatifu sana. Akakutana na mchawi mmoja anaitwa Elima Bar Yesu. Elima Bar Yesu. Watumishi wanaingia ibada ya sheria na yule jina mzuri. Elima Bar Yesu, haiko Yesu Kristo. Unao Biblia Mungu wa Yesu wa Mungu. Amen.
Amen.
Huyu mchawi saa aliona Paulo yuko na ubiri. Guvernera akasikia ile mafundisho ya Paulo inamvutia. Biblia inashuhudia sasa guvernera akasema acha nende nisikilize ile mafundisho. Sasa yenye Paulo anahubiri, guvernera akakubali kukuwa converti. Sasa tellement ule mchawi alikuwa mu équipe ya sécurité ya gouverneur. Iko taxi alikuwa anamsogelea sana, alikuwa parmi wa conseiller wake. Asema ule mchawi akamwambia gouverneur, sasa usisikie ule. Uko nataka sikiliza nini pale? Ule atatuharibishia objectif zetu. Atatuharibishia makope yetu. Sasa Paulo alisikia vile akiwa amejazwa nguvu za Mungu. Biblia inashuhudia kwamba Paulo akamwambia yule mchawi aseme, kwa neno la Bwana mimi nataka nionyeshe huyu guvernere kama Mungu mwenye niko nataka kumshuhudia ni Mungu wa mbinguni na ambaye ashindwake na lolote. Kwa neno la Bwana sasa ndio kipofu. Ule mchawi akageuka kipofu. Biblia inashuhudia ule mchawi akaanza kuzunguruka zunguruka, akaanza kuzunguruka zunguruka. Aseme guvernere sasa aliona vile akasema, "Kumbe Mungu wa Paulo ni Mungu wa ajabu." Pale pale tena Paulo akasema utaona kesho. Kumbe ukijazwa Roho Mtakatifu kuna unaweza sema na vinavala mwili. Amen. Ninakumbuka à l'âge de 17 ans, nishaanza imba mkwaya. Grand frère yangu alikuwa anakunywa kachupa. Anafika mpale, anakutana mbele alienda msoko ya kaduka, anakaa analeta mifupa yake, anatia mu mishogolo, nyama za mifupa, akasema watu mifupa. Mimi nakumbuka na mimi naweza shuhudia. Ilikuwa kama mifupa kabisa, analeta mifupa zenye alipata, ndio zenye alipata. Anatia mshogolo mbele akatupigia, tukakula, tukashukuru. Si wenye tulikuwa. Grand frère anakia analewa. Akachomoka mpale. Sasa ni mtili yake ile mboga pale, akaanza chamba mbele. Akaanza chamba mbele. Na ile wakati mimi najazwa Roho Mtakatifu na ningali na mjazo wa mpaka sasa hivi. Haiko ile wakati. Mtumishi wa kusema sasa ile wakati. Atasema watumishi ya vile, asema msione hivi shida ulikuwa tunafufula watu hapana. Ile uwezo ilikuwa inafufula na inaweza kufula tena. Amen. Ambia jirani yako jiaminie. Ambia tena jiaminie. Lakini mwenye yuko na dhambi asijiaminie atubu leo. Mwenye yuko na dhambi atubu leo asijiaminie. Grand frère kama chama mbele kama asione sasa. Nyinyi mshakula maminofu, nyinyi ndio mnaweza patia mifupa. Mungu basi sasa msha. Nikasikia wivu takatifu nikakumbuka sasa mimi nilikula ile mfupa. Na ningekula kwa upendo. Na sasa nimekuwa nikaambia mbele merci. Lakini anakia anaambia mbele sasa uko msenzi. Nikamwambia wewe kwa mamlaka niliyopewa na Bwana. Amen. Amina kubwa. Tushangilie Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana. Nakumbuka ile. Mamangu haiko hakufika. Mama Sara Lobo hakufika. Anaweza shuhudia ile. Nikamwambia wewe kwa mamlaka niliyopewa na Bwana hauwezi sumbua mama hiyo na mderaje kichwa na likia nachoka. Jua pate hii mfupa na kuletea. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana nafunga ile kinywa chako mpaka kesho ndio utaongea. Ninakwambia akakuwa bubu, akanyamaza, hakusema tena lolote. Kesho nikalamuka nikaenda kwenye mapambazuko. Niliporudia kwenye mapambazuko nikasikia mimi naanza niita, wende mchumba uangalie mkuu wako anakuwa aje. Iko sawa ni mloga wewe mtoto. Wende mchumba. Nikamwambia sitaenda mchumba hata kwa yako. Kuna wakati mwingine adui akikuchezea chezea yako, sasa anakuambia ukimuombea unasema acha kwako. Acha kwanza asikie kwanza kumwili yake, naona pasa mla. Amen.
Nikamwambia mwache kwanza santiri. Nikamwambia ni kweli ndio hapo nasema. Nikakuya pale, nikatia mchumba wake, nikamtingiza, nikasema mubalaba, mubalaba iko ya kumbe niko eh. Nikasema okay, très bien. Nikasema très bien. Kisha nikamwambia kuya, nikamwambia unaamini huyu Yesu wangu kama naweza yote. Nikamwambia ulisumbua mama sana magharibi. Nakia kuletea ile mifuko kwanza mchamba kwa wewe. Unaamini kama mama ni mjakazi wa Mungu? Aseme ndio. Kisha nikamwambia piga magoti, nikapitia mkono wangu mkubwa yangu magoti. Nikamwambia piga magoti, nikamwambia Mungu Baba unihurumie. Ndio nikasema Paulo, nihurumie Baba Mungu aseme katika jina la Yesu. Amen. Amen.